Imebainika tena miili mingine, taarifa ambayo imetolewa jana, imebainika tena kuna mashimo mengine ya miili mingine tena 9 kwa siku ya jana ambayo taarifa ilitoka inaelezwa kwamba kwenye mashimo hayo kuna shimo moja ndilo ambalo walienda kukuta kuna mtoto ambaye mtoto huyo anadaiwa alikuwa ni mtoto wa yule mganga.
Miili 9.
Na huyo kwa uchunguzi wa awali inadaiwa walipofukua lile shimo walienda kukuta maskini ya Mungu mwili wake kumbe ulizikwa akiwa amekaa, na kumbe kwa uchunguzi tena imebainika kwamba alikuwa hai wakati anazikwa huyu mganga. Haya yote mashimo yamebainika kwenye makazi yake. Na wanapobanwa zaidi yeye na wale ambao wanadaiwa alikuwa akishirikiana nao kufanya haya aliyokuwa anayafanya kwa imani zao wao wenyewe, kwa kusudi lao wao wenyewe.
Ndio.
Wanazidi kuongezeka wengi wengi, na wameshiriki mauaji ya watu wengi sana.
Ndio.
Kuna wakati mwingine tunaweza tukaendelea kulilaumu jeshi la polisi, kumbe kuna watu wako wanafanya vitu vya ajabu, hatimaye chombo cha jeshi la polisi kikaendelea kulaumiwa. Mimi ni juzi nilizungumza nikasema kama inawezekana hivi, kwani hizi tiba asili wakisema wapige marufuku kuna shida gani?
Unadhani zitaisha basi?
Sababu kwa mtindo huu hapa, yani wakiendelea jeshi la polisi kwa utaalamu wao na bado wamekita kambi pale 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 Singida, sio? Wataendelea kupata vitu vingi vikubwa na vigumu zaidi ya hivyo.
Sasa
Kwa mfano hawa ndugu zetu waganga wa tiba asili, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Hivi nani huwa anawapa vibali vya kufanya kazi?
Serikali
Huwa inazingatia nini?
huwa inazingatia baadhi ya taratibu, zikiwamo zile taratibu ambazo hazitaleta mwingiliano na kupelekea watu labda kuathirika zaidi.
Huwa wana kwenda kuwakagua kuona wanafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria zetu za nchi zinakwenda sawa sawa.
Ndivyo ambavyo hufanywa na wao wenyewe pia wana chama chao. Wao wenyewe pia wamekuwa ni watu ambao wanakaguana mara kwa mara.
Mimi nadhani shida pia inaanzia kwenye eneo hili, kwenye eneo la utoaji leseni ya kufanya kazi hiyo ya uganga wa tiba asili.
La usajili.
Ndio.
Kuna shida iko hapo.
Inawezekana kwamba huku kwenye leseni ndo wanajifichia, eh?
Yes.
Kwamba mtu anajisajili kabisa, anakuwa na leseni yake na anafanya mambo ya hovyo, eh?
Na wakati huo pia kwenye utolewaji wa hii leseni, mimi nina uhakika kabisa kwamba huwa hazizingatiwi zile taratibu zenyewe.
Ndio.
Yaani kuna ujanja ujanja hapa, janja ujanja hapa.
Unafanyika pale.
Mtu hana utaalamu wowote. Hiyo dawa yake wala haijakaguliwa kama kweli inaweza kutibu watu. Mazingira yenyewe anayofanyia kazi wala hayajaangaliwa kama ni kweli ni rafiki kwa kutoa huduma kwa watu, hayajaangaliwa kwa sababu jambo ambalo linahusu afya ya mtu. Lakini kwa sababu labda tu yupo kiongozi ofisini, anakwenda tu anatoa leseni, mwisho wa siku tunakuja kusikia kesi za namna hii. Ni hatari sana.
Lakini pia unajua Binas, inawezekana kwamba wakaenda labda hata kujiridhisha kabisa kwenye eneo na vitu kama hivyo.
Yes.
Lakini kwenye yale ambayo wanayatenda sasa baada ya nyie ku step out kwenye lile eneo ambalo ndo mmeenda labda kufanya huo ukaguzi, ndo shida inapokuja.
Ndio.
Yako mambo mengi. Unajua tiba asili, yani kiimani imani, kama wana dalili fulani hata za ulozi ndani yake. Inawezekana yule mtaalamu anayetakiwa kumpa kibali, sio? Yaani ukitaka kuleta kaugumu fulani hivi, wewe mwenyewe unaweza
Jongo. Jongo, ndio jongo.
Kuna namna umefikiri, kuna namna umefikiri.
Okay, yani inawezekana kwamba ukitaka kumnyima hicho kibali huyo mtu, unawaza baada ya hapo kumnyima nini kinatokea.
Ndio.
Mwisho wa siku hata kama vigezo havitimii, unalazimika kumpa tu kwa kuepusha shari ambazo unadhani inaweza kutokea mbele ya safari.
Mimi nadhani tujikite kwenye sheria zetu zinasemaje.
Yaani mimi bado bwana Binas hapo niko tu huko huko kwenye vile ambavyo wanavifanya, kwa sababu wewe ukienda pale utajuaje kwamba hiki ndicho ambacho anakitumia kwenye kupiga ramli ambazo ndo zinakatazwa hizo ramli chonganishi? Unajuaje wewe? Wewe unajua exactly.
Na wewe sio mtaalamu wa mambo.
Unajuaje?
Mganga pamoja na washirika wake wapo mikononi mwa jeshi la polisi, na kuna baadhi ya watu wanaendelea kuongezeka kadri ambavyo uchunguzi unaendelea kufanyika. Na sisi tuliachie jeshi liendelee kufanya kazi kwa namna jinsi ambavyo linafanya na liendelee kubaini madudu mengine.
Hakika.
Ni